J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mbili tatu, mchezaji wa Al Hilal Gilimugisha. Kasema nikuulize katika hili, lakini pia kama kuna mwingine ambaye pengine unawafahamu kuhusiana na Simba Sports, pengine ungetupenyezea bwana Roman.
Nafikiri issue ya Jini yule mchezaji wa Al Hilal, mara kwanza alikuwa na mazungumzo na klabu ya Yanga na sikujua alikuwa amefikia katika hatua gani, na alikuwa na dili ya kwenda nje ya Afrika. Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu zilipelekea Yanga warudishe majeshi nyuma, na sikujua kama waliendelea tena naye. Lakini kama tena anahitajika na Simba, zitakuwa na habari mpya ambazo ndo napata kutoka kwako na nitazifuatilia next time nitakueleza ukweli wake ukoje.
Pengine labda kwa Simba na wao plani zao zimekaaje, labda mchezaji gani ambaye hadi hivi sasa maendeleo yao yako vizuri, wanamhitaji msimu ujao ili kuwasaidia na wengineo. Kwa mfano natolea mfano mwingine Owen Tembo, mchezaji wa Power Dynamos, ameonekana pale naye Simba kuvutiwa naye, na pengine msimu ujao mambo yakiwa vizuri yanavyozungumzwa. Kwa hiyo nikasema nilete kwako kaka Romano ili pengine uniambie usubirishie.
Utaratibu wa usajili wa Simba ni tofauti na Yanga, wakati mwingine na Azam. Wana system yao ya kusajili ambayo nisingependa kuizungumzia sana. Wana mfumo kidogo tofauti, ndio maana ukiangalia katika siku za karibuni wamekuwa wakichukua nyota wengi lakini wanashindwa kufanikiwa. Naamini system ya kusajili ipo kwa namna yake ambayo wao ndio wanakuwa wanaielewa.
Namna tofauti, yani haijakaa ile tuseme kama kiuandishi.
Sio kiuandishi, yani nafikiri anyway nisizungumze hilo jambo, tuliacha kwamba tu bado sasa taarifa nao.
Sawa, vipi kuhusu Mpanzu? Inasemekana watu wanazungumza hana mkataba wake ni Simba ni miezi 6. Simba wenyewe inasema miaka 2. Mara sijui nipikoje. Sasa Mpanzu vipi pale Simba?
Mpanzu amesajili Simba miaka miwili, ni mchezaji wa Simba.
Miaka 2.
Mchezaji wa Simba Mpanzu. Hizo zingine ni story, ni mchezaji wa Simba na wako naye na wataendelea kuwa naye.
Mpanzu huyo sawa la.
Wako naye.
Sawa, tubaki hapo kwa Simba Sports. Simba sasa ipo nafasi ya pili kwenye ligi. Wameingia finali ya kombe la shirikisho. Wametolewa, wameshika nafasi ya pili, lakini pia wametolewa finali ya CRB Federation. Bado Simba inaonekana bado si kitu kwa Yanga kutokana na performance yake, kwa sababu kwanza Yanga ndiye anaongoza ligi na ameonekana pia kwa kuhofia Young Africans kwa kikosi chao walicho nacho. Simba inahitaji wachezaji wa aina gani labda waongezeke pale kwa msimu unaokuja?
Nafikiri lazima waangalie, kuna kwanza wakubali kuweza kureshuffle team. Unajua kuna wakati ambacho kilikuwa kimewacost ni kwamba walikaa muda mrefu na wachezaji mpaka ikafika hatua wakawa wana kundi kubwa ambalo ni ngumu kuweza kulitoa lote. Mpira wa miguu sasa hizi inatakiwa kuwa na watu ambao wana uwezo wa kufikiria mbele na kuweza kuona nani atakwenda kuwa ni proper replacement. Unaanza kuwapunguza kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo utagundua kwamba wana nyota wengi ambao sasa hizi ukiwaangalia kwa level waliofikia, kwa age yao, ni eneo ambalo hawawezi kuadi kitu kingine kipya zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakitoa. Kwa hiyo nafikiri wana maeneo mengi, maeneo yote ya ulinzi, namba 2 na namba 3 inatakiwa kufanya maboresho. Beki wa ulinzi wakati mmoja wawili wapatikane, tunaweza kuona siku za karibuni Che Malone, tuangalie hata yule nani Chichamo, lakini pia hata Hamza bado sio walinzi ambao wanaweza wakasema kwamba yani wanakugarantii kuweza kupatia ubora wa 100%. Kwa hapo pale aidha watafute mtu mmoja au wawili ambao watakuwa na quality ya hali ya juu, lakini pia kwenye kiungo cha ulinzi kuangalia Fabrice Ngoma age yake imesogea sana, akimbie eneo kubwa la kiwanja kidogo. Yusuf amekuja kwa lazima ipatikane backup ya mtu ambaye atakuja kulinki vizuri na kijana yule nani nitaka kumzungumzia hapa, kiungo na namba 6 huyo Yusuf Kagoma aweze kulinki pale. Lakini pia eneo la ushambuliaji bado wanahitaji kutafuta mtu ambaye atakuwa ni muuaji ambaye walikuwa nao watu huko nyuma, walikuwa na mtu wakina Meddie Kagere, wakina Mugaru, wakina Fili. Kwa hiyo lazima atafute mtu kama yule ambaye hahitaji apate nafasi 6, apate 1, 2, 1 na anaweza kuscore. Lakini pia kuna haja ya kutafuta wing mwingine, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Mutale ni kama vile anakuja anaingia. Kibu Denis naye amekuwa atabiliki, kuna baadhi ya mechi anaweza akakuonyesha, zingine asikuonyeshe. Kwa hiyo wanakosa ile consistency. Kwa hiyo nafikiri wanabadilika katika maeneo mengi ambayo sio rahisi kufanyia kazi kwa mara moja, lakini lazima waanze utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba baadaye wanakuja kufuta magepu yote ambayo wako nayo.
Yes, lakini pia kwenye safu ya ulinzi pia imeonekana kutokueleweka sometimes. Hamza na mwingine naye Che Malone Fondoh. Yaani hivyo tu. Nadhani kweli Simba bado ina haja ya kuongeza eneo la ulinzi.
Nimetaka kuzungumza, nimekwambia hapa kwamba wanahitaji kufanya mabadiliko kwa sababu Walinzi wamekuwa wana mapungufu hapa na pale, kwa lazima watafute, kwa sababu ukiangalia kiwango cha Nouma, kiwango cha Mu, ukiangalia na huyo nani Che Malone, lakini Hamza bado nimekwambia hajafikia kwenye level ambayo unaweza kusema hapo una walinzi ambao wanaweza ukawategemea hasa katika michuano mikubwa.
Vipi Musa Pinpin Camara anahitaji mbadala wake? Tukiangalia mtu aliyekuwa tegemezi ni Al Salim, lakini mechi ya mwisho ameonyesha kwamba kucheza chini ya kiwango. Hii watu wengi imepa maswali. Kwa hiyo pengine labda Simba wangefikiria msimu ujao kuongeza golikipa.
Nafikiri kwa level ya Kamara ni kipa mzuri, lakini anahitaji kupata challenge. Atafute kipa mwingine mzawa ambaye atakuwa na ubora kuliko wao kina Ali Salim na nafikiri na yule Abeli. Viwango vyao ni vya kawaida sana. Kwa hiyo atafute kipa mwingine ambaye atakuwa either ni mzawa ambaye atakuja kumpa pressure Kamara na kuweza kuboresha kiwango chake. Ni kipa mzuri akiwa katika utulivu katika level yake anaweza kukusaidia sana, lakini kuna wakati anafanya makosa ambayo yanakwenda kuigharimu timu.
Naam, kaka SALAMBA, tuachane na taarifa za usajili. Turudi sasa kwenye sababu kwanza Yanga ndiye anaongoza ligi na ameonekana pia kwa hofia Young Africans kwa kikosi chao walicho nacho. Simba inahitaji wachezaji wa aina gani labda waongezeke pale kwa msimu unaokuja?
Nafikiri lazima waangalie, kuna kwanza wakubali kuweza kureshuffle timu. Unajua kuna wakati ambacho kilikuwa kimewacost ni kwamba walikaa muda mrefu na wachezaji mpaka ikafika hatua wakawa wana kundi kubwa ambalo ni ngumu kuweza kulitoa lote. Mpira wa miguu sasa hizi inatakiwa kuwa na watu ambao wana uwezo wa kufikiria mbele na kuweza kuona nani atakwenda kuwa ni proper replacement. Unaanza kuwapunguza kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo utagundua kwamba wana nyota wengi ambao sasa hizi ukiwaangalia kwa level waliofikia, kwa age yao, ni eneo ambalo hawawezi kuadi kitu kingine kipya zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakitoa. Kwa hiyo nafikiri wana maeneo mengi, maeneo yote ya ulinzi, namba 2 na namba 3 inatakiwa kufanya maboresho. Beki wa ulinzi wakati mmoja au wawili wapatikane. Tumeweza kuona siku za karibuni Che Malone, tuangalie hata yule nani Chichamo, lakini pia hata Hamza bado sio walinzi ambao wanaweza wakasema kwamba yani wanakugarantii kuweza kupatia ubora wa 100%. Kwa hapo pale aidha watafute mtu mmoja au wawili ambao watakuwa na quality ya hali ya juu, lakini pia kwenye kiungo cha ulinzi kuangalia Fabrice Ngoma age yake imesogea sana, akimbie eneo kubwa la kiwanja kidogo. Yusuf amekuja kwa lazima ipatikane backup ya mtu ambaye atakuja kulinki vizuri na kijana yule nani nitaka kumzungumzia hapa kiungo na namba 6 huyo Yusuf Kagoma aweze kulinki pale. Lakini pia eneo la ushambuliaji bado wanahitaji kutafuta mtu ambaye atakuwa ni muuaji ambaye walikuwa nao watu huko nyuma, walikuwa na mtu wakina Meddie Kagere, wakina Mugaru, wakina Fili. Kwa hiyo lazima atafute mtu kama yule ambaye hahitaji apate nafasi 6, apate moja, mbili, moja na anaweza kuscore. Lakini pia kuna haja ya kutafuta wing mwingine, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Mutale ni kama vile anakuja anaingia. Kibu Denis naye amekuwa atabiliki, kuna baadhi ya mechi anaweza akakuonyesha, zingine asikuonyeshe. Kwa hiyo wanakosa ile consistency. Kwa hiyo nafikiri wanabadilika katika maeneo mengi ambayo sio rahisi kufanyia kazi kwa mara moja, lakini lazima waanze utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba baadaye wanakuja kufuta magepu yote ambayo wako nayo.
Yes, lakini pia kwenye safu ya ulinzi pia imeonekana kutokueleweka sometimes. Hamza na mwingine naye Che Malone Fondoh. Yaani hivyo tu. Nadhani kweli Simba bado ina haja ya kuongeza eneo la ulinzi.
Nimetoka kuzungumza, nimekwambia hapa kwamba wanahitaji kufanya mabadiliko kwa sababu walinzi wamekuwa wana mapungufu hapa na pale, kwa lazima watafute, kwa sababu ukiangalia kiwango cha Nouma, kiwango cha Mu, ukiangalia na huyo nani Che Malone, lakini Hamza bado nimekwambia hajafikia kwenye level ambayo unaweza kusema hapo una walinzi ambao wanaweza ukawategemea hasa katika michuano mikubwa.
Vipi Musa Pinpin Camara anahitaji mbadala wake? Tukiangalia mtu aliyekuwa tegemezi ni Al Salim, lakini mechi ya mwisho ameonyesha kwamba kucheza chini ya kiwango. Hii watu wengi imepa maswali. Kwa hiyo pengine labda Simba wangefikiria msimu ujao kuongeza golikipa.
Nafikiri kwa level ya Kamara ni kipa mzuri, lakini anahitaji kupata challenge. Atafute kipa mwingine mzawa ambaye atakuwa na ubora kuliko wao kina Ali Salim na nafikiri na yule Abeli. Viwango vyao ni vya kawaida sana. Kwa hiyo atafute kipa mwingine ambaye atakuwa either ni mzawa ambaye atakuja kumpa pressure Kamara na kuweza kuboresha kiwango chake. Ni kipa mzuri akiwa katika utulivu katika level yake anaweza kukusaidia sana, lakini kuna wakati anafanya makosa ambayo yanakwenda kuigharimu timu.
Naam, kaka SALAMBA, tuachane na taarifa za usajili. Turudi sasa kwenye
Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.